Wa idha badalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil qalu innama anta muftarin bal aktharuhum la ya'lamun. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lilmuslimin. Hapa ni kueleza kwa Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye peke yake ndio aiteremsha Qur'ani, na yeye ameweka kaida katika Qur'ani yake kuweka baadhi ya hukumu, kisa hukumu zile kuzinasihi. Kuna sikhi imethubutu katika Qur'ani, kuna sikhi ni kuondolewa hukumu ikawekwa hukumu nyingine. Mayahudi hutaka kupinga, ukwambia ikiwa nafsi iko kama Mwenyezi Mungu amebadilika fikra, amenambo hili kisha na hili la, Mwenyezi Mungu ameweka hukumu kwa sababu wakati ule na nafasi ile aieleze, kisha hutokea namna ikasikilia wakati sasa ile hukumu nyingine itumike, ndio kunasikhiwa kubadilishwa. Ma nasakh min ayatin au nusiha nati bi khairin minha au mithla, chochote tukifutacho katika aya au tukakisahauzisha kile kiacho ni kizuri zaidi kuliko kile kiliondolewa, kwa sababu masala nafsi imekubaliwa kidini na kiakili. Ule Busri, Al-Imam Busiri aliambia nyinyi mkataa naskhi, mbona hamkataa maskhi? Wao hawakupata naskhi, walipata maskhi hasa. Maskhi ni kubadilishwa, walifanya makosa yao, Mwenyezi Mungu akawabadilisha, kawafanya nguruwe, kawafanya mayonda, kawafanya matawao. Mbona hilo halipingi? Sasa baina tofauti ni mimu na nuni tu, maskhi na naskhi. Si tuna naskhi tu, lakini hakuna maskhi kwetu. Wao na maskhi, kisha wao na masala ya badaa, wana masala ya badaa. Badaa ni kudhihirikia maslaha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu fanya jambo kisha kadhihirikia na maslaha, na hii ndio dini kubwa ya Kiyahudi ya kwa Mwenyezi Mungu imemdhihirikia maslaha kufanya jambo kama hili. Sisi kwetu hakuna badaa. Mwenyezi Mungu fanya jambo lina hikma, na namna lilifanya lina hikma, na akilifanya sampuli nyingine kuna hikma nyingine, lakini sio kudhihirikiwa na maslaha. Basi Qur'ani kuna aya kadha kadha ziliondoshwa hukumu yake, kuna aya kadha kadha zilipunguzwa hukumu yake, ima huondoshwa kwa badili yake, au huondosha ikawata vile vile, au ikaya sunna mutawatira ikaeleza, au Qur'ani ikabakia kusoma lakini kutumika haitumiki. Kama aya za eda. Aya za eda ziko mbili na ziko karibu, walladhina tawaffawna minkum yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Hii imeonyesha kuwa mwanamke uketi eda miezi 4 na siku 10. Na kule mbele tumeambiwa wanaketi mwaka mzima katika mbee yake. Ile ya mbee ndio imefutwa, sio hii ya nyuma. Mwenye kufa kata wake uketi matani la hauli ghair ikhraj, atastareheshwa mwaka mzima bila kutolewa mwanamke. Zamani kwa eda ni mwaka mzima, na zamani eda ilikuwa ni gumu sana. Mwanamke hafai kufanya lolote, aketi mahala sijui kisha kimbie mbio afanye namna hii. Uislamu kwa kaida sahali ni miezi 4 na siku 10. Kwa nini kuweka miezi 4 na siku 10? Kwa sababu ilmu ya kuumba iliyopelelezwa mpaka siku miezi 4 na siku 10 hutabayan yule mwanamke ana mimba kweli, hana mimba kweli. Ni baraatu rahimi, kusafisha uzao. Na aida ni sampuli mbili, kuna aida la talaq na aida la wafati. Aida la talaq iko sampuli mbili. Kuna mwanamke kuwatwa hayangiliwa, hukumgilia. Kumgilia ni keti naye faragha, si lazima kumundama, madamu keti naye faragha umelala naye umesha kumgilia. Ule asongiliwa aida lake ni fupi sana. Akiata amekwisha aida pale pale akiata. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Hakuna ida kabisa. Akumata mwanamke hukumgilia, huna ida tena. Ukimgilia Kuna sampuli nyingi. Ikiwa mwanamke hupata tahara ni thalathu qurui, ni hedhi tatu, tahara tatu. Na hapo imekhalifiana, qurui kuwa ni hedhi ni tatu au ni talaka ni tahara tatu. Kwa Imam Shafi ni tahara ndio qurui, kwa Abi Hanifa ni hedhi, na wote wametegemea lugha ya Kiarabu. Ama hiki kilma hutumika kwa yote mawili sawa sawa. Sasa imependelewa nini ndio imekhalifiana. Na uchache wa kupatikana hedhi ni siku moja na siku 15. Kimwata akaingia kwenye hedhi siku moja na siku 15 itakuwa ni 16, tena na moja na 15 itakuwa 32. Akiingia tena nyingine amekwisha. Uchache siku 40 na kitu basi malizika 48 ndio uchache wa eda. Na wakati mwingine huweza kuwa mrefu wa eda ikanyoka, sababu mwanamke huchelewa kuingia kwenye damu. Na wakati mwingine uketi hatoki damu kabisa. Wamkula wallahi aisna min almahidhi, wale waliokata tamaa na hedhi, wale waliokata tamaa ndio wanazuoni wamekhalifiana sana. Wengine wamegena uketi mpaka ayu hakika hapati tena hedhi, sinuliasi. Lakini wengine wakana hiyo itakuwa ni kumbana mwanamke. Pengine mwanamke aweza keti tangu miaka 30 asipate hedhi mpaka miaka 60. Aketi sinuliasi mpaka miaka 60 mwanamke asiolewe. Baada ya miaka 60 amtakao ni nani? Tutakuwa tumembana. Mzuri Saidna Umar amesema ni miaka 4 ndio mwisho wa mimba. Aketi miaka 4 tatabayani hakuna lolote, kisha ataketi tena zile siku zake aolewe. Hii ndio namna ya eda sinuliasi. Kwa sababu hiyo mwanamke una nafasi ya kuketi eda. Kwa hiyo njia nyingine. Njia ya tatu ni kuwa na mimba. Ule mwanamke alikuwa na mimba kwa Mtume, kwa eda lake ni kuzaa tu. Akizaa humalizika eda, eda lolote la wafati la talaq. Akiwa na mimba mkwisha eda yake. Kizaa hata kazaa pale pale kwa dakika 5 tu, mume amekufa, imetabayani imekufa pale pale, mwanamke akazaa, hana eda tena kabisa. Na eda la wafati ni ndio miezi 4 na siku 10, awe ameingiliwa mwanamke awe hakungiliwa. Na eda wafati haina mikazo walioweka wanawake, asitoke, asifanye hivi, asiende jikoni. Mwanamke akiwa na eda wafati hufanya mambo yote, ataitunga tu. Wale watu ambao si maharimu yake, wala hakuna dharura ya kumuona, hawatamuona. Lakini mtu si maharimu yake, lakini ni dharura muone, ndio mtumishi wake, ndio mpao chakula, ndio mwangalie, aweza kumuona. Na mtu yote aweza kuzungumza naye, si kwa maana hafai kunena, hafai kunena na mtu, hafai kutoka, hafai pengine keti chumbani, ati hafai kuvaa viatu za mpira mpaka vae viatu za miti, hafai kuwa shata ya spaki mpaka shata ya kikopo. Yale ni sharia za wanawake. Na wanawake wana sharia mrefu katika eda kuliko kuwa na sharia mrefu katika hedhi. Mwanamke masala ya hedhi haulizi kabisa, yeye ndiye anataka kwenda. Lakini masala ya eda kule kuuliza kweli itakuwa namna gani, huyu hufaa kumuona. Wewe mwangalie katika sharia, afaa kuona, afaa ikiwa dharura ni mtu maketi pamoja, tuko hapana budi kuone, lakini asikuone kwa njia za nini, kwa heshima. Tumeyapata wapi haya? Ule mwanamke alipofiliwa, Mtume akamwambia kaketi eda kwa Ibn Ummi Maktum, kule nyumbani kwa mumewe kulikuwa kuna matatizo. Kaketi kwa Ibn Maktumi kwa sababu faina rajulun makfuf, haoni. Ni maana kwa mwanamke hafai kuonekana. Na mwanamke lazima pale afiapo aketi pale eda, ila kia pale mahala pana utisho au mahala pale hakuna jirani au wale watu wake nyumbani humuudhi, wale jamaa zake mume humuudhi, aweza kuna kilika akaenda pale pamfapo, hata kama safari amefiliwa Malindi, aweza kwenda zake Mombasa kwenda keti eda, lakini pale angiapo hatoki tena. Ataamua mimi nenda wapi, sio leo kwa Mombasa, mude mgende Nairobi, kijana changu kwa Nairobi, Mwida imemgia kuko Kisumu, hawezi. Amua mimi nenda zangu Nairobi, basi ukiingia usitoke tena kabisa mpaka umalize eda. Hizo ndio aya zilofutwa, na aya zilofutwa ni za zita. Zamani kwa lazima Waislamu wakiwa 20 wapambana watu 200, hawafai kukimbia. Nyinyi Waislamu kwa idadi yenu ni 20, makafiri ni 200, lazima mpigane nao. Ukikimbia wewe ni madhambi makubwa, ni kabira. Mkiwa ni 100 lazima mpambane na 1000. Kisha ana khafafa Allahu ankum. Sasa mkiwa ni 100, 200, 1000, 2000, mara mbili tu, na ni takhfifu kubwa sana. Na hakuna madhambi makubwa kama alfiraru min azahfi, kukimbia zita. Madhambi makubwa sana katika kabairu saba, kukimbia katika zita. Illa mutaharifan liqitalin au mutahayizan ila fiha. Ima wewe ni mpango wa zita, waweza kukimbia, kumbe atakuwateza wale maadui. Au mutahayizan ila fiha, au katika kikundi kingine, hiki kimekiona kina matatizo au hiki kina nguvu, kile cha kule hakina nguvu, ukashopoka papo ukaenda zako upande ule mwingine ukapigana. Pia katika aya zilizonasakhiwa kule kwa aya kujaribiwa tu Waislamu ya kwa mtu, idha najaytumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, mkenda kunong'ona na mtume toeni sadaka. Kuliko kumewekwa sharia, ukenda kumuona mtume mpaka umpe sadaka, huwezi kumuona tu namna hii nini. Mtume ni mtia dhika ya kama hini. Kamuuliza Saidina Ali, tutoe ngapi? Saidina Ali kanena mtume kama ni nyingi ni nyingi, wakafikiana mtu atoe dirhamu tu. Saidina Ali kama basi mimi nitakwenda na wewe sasa, akampa. Alipompa pale, wa idh lam tafalu wa taballahu alaykum, mkitofanya Mungu amewasamehe. Akalofanya Saidina Ali tu. Kwa nini kuwekwa haya kama hili? Ni kuenesha ikihitajika ule mtu asaidiwe kama ni mwongozi, na ndio ikafungua milango hawa walimu wetu wa madarisi wasaidiwe, sababu huonenesha wale vijana lakini mtume mwenyewe hakuna alofanya hili sio kwa Saidina Ali tu. Ndio leo idha badalna ayatan makana aya, tukibadilisha aya tukaika mahala pa aya nyingine. Wallahu a'lam bima yunzil, Mwenyezi Mungu ajua kiteremshacho, sio kwa Mwenyezi Mungu hiteremsha tu, hapana, ajua. Ikipatikana hapo hili qalu, hunena innama anta muftar, wewe ni mzuzi. Mwanzo tobe hili, mimi kutubadilisha hili, jamaa kamshambulia mtume. Ni maana kwa wale Makureshi walikifuata hii Qurani, na ingawa hataki kuiamini, lakini walikifuata. Kumenenwa nini? Kumezuka mambo pia gani? Kisha baada yake wakitilia fujo. Na hii ndio dalili wazi kwa Qurani ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini kuifuata Qurani wasiandike Qurani yao? Qul fa'tu biqur'anin ghairi hadha, waete Qurani nyingine. Kisha Makureshi kwa mtume khasafati biqur'ani ghairi hadha wabadilu, wao ambao kibadilisha wewe ni mzuzi. Kisha kwa kwani huibadilishi ili maana yake athibitishe ni uzuzi. Maana mtume alikitiririwa sana na Makureshi, kitu kiliowashinda hawawezi kuweta kama Qur'ani. Ile kwa hawawezi kwao ni aibu. Wakana lo shina la kulna mithla hadha, leo tunataka tuweza kunena, si kwa sisi hatuwezi bwana, hatuyataka tu. Na hiyo ndio machachari bwana. Kama nataka nitakupiga bwana, kama nataka nitakupiga, basi hakupiga wewe, usiwe shaka wewe. Madamu kama nataka nitakupiga, wakupiga nitakupiga tu, mazungumzo baada ya kupiga. Ule kama nataka nitakupiga. Bal aktharuhum la ya'lamuna, bal wengi wa Quraysh hawajui kwa hii Qur'an ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu huweka atakacho, kaondosha atakacho. Qul, waambie, nazzalahu, aliteremsha kiasi kiasi, Ruhul Qudus min rabbika. Huwa Ruhul Qudus nani? Jibrili. Qur'ani hakuitoa mtume mubashara, ametoa kwa wasita Jibrili. Na Jibrili alikitakarra kushuka na kupanda, kushuka na kupanda tangu katika ghari Hira mpaka siku ya mwisho kufa mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibrili alikia kwa wahi, akia Qur'ani, akia kwa amri nyingine ambazo kwamba si Qur'ani. Akia Qur'ani alikimsomea, na mtume alikuwa hataki Qur'ani ipotee. Akisoma Jibrili Hufanya haraka kusoma. Mwenyezi Mungu bala fa idha qara'nahu fattabi qur'ana, tukisoma tukusomea hii Qur'ani, ngoje kwanza ipate. Sanukriuka fala tansa, tutakusomesha Qur'ani hutoisahau. Alikuwa una shaka ya kupotea. Kisha Jibrili alikipambana na Mtume kisoma Qur'ani tena yote, na Ramadhani walikuwa wakisoma khitma mzima yeye na Jibrili, kama kwa Sahih al-Bukhari. Mwaka ule wa mwisho, Ramadhani ya mwisho, walisoma mara mbili khitma mzima, ili uhakikishe kwa Qur'ani iko namna ile ile. Kisha tukaruhusiwa sisi Qur'ani tuisome kwa njia saba. Njia saba ina mabadiliko saba Qur'ani, sio qiraa saba. Qiraa saba sio njia saba. Maana kuna wengine ukisikia njia saba au ni qiraa saba. Zile qiraa saba ni miongoni mwa njia zilizokubaliwa. Qiraa 10 zimekubaliwa. Kuna wengine kwamba qiraa 12 zimekubaliwa, lakini wengi ni qiraa 10, alqiraatul ashara. Qiraatul ashara usome Qur'ani. Na si qiraa chetu tusomacho ni qiraa cha Asim biriwayati Hafsin. Asim ndio qiraa chetu. Kwa nini kutaguliwa qiraa cha Asim kuchapisha msahafu? Sababu ndio sahali zaidi kusomeka kuliko qiraa kingine. Sio kwa ndio sahihi zaidi kuliko qiraa kingine. Usiwe na fikra kama hiyo. Qiraa kingine kina nguvu zaidi kwa usahihi. Kuna qiraa cha Abi Amri. Abi Amri ni imamu katika nahwu. Kuna qiraa cha Ibn Kathiri, ndio Imam Shafi alikisomea qiraa kama hicho. Kuna qiraa cha Nafi' ambapo naye imepokea kwa zaidi ya tabiini 50. Sisi qiraa chetu kilikuwa ni cha Abi Amri Uswahili kabla tabi. Sote tukusoma qiraa cha Abi Amri, lakini tumekiata kabisa. Sasa imekuwa qiraa ya kigeni na tumebakisha katika alfu b tu peke yake. Ile alif b ni qiraa cha Abi Amri, qiraa cha Asim taka alif ba ta tha. Hata jana takasoma na hiyo alif ba ta tha, lakini alif b t th ni qiraa cha Abi Amri. Na qiraa zozote ni mutawatira katika hizi qiraa 10. Waweza kusomea chochote, lakini huwezi kusomea qiraa kwa hawa yako. Umemsikia msomaji katika kaseti au katika radio umenena kitu na wewe ukatoka kinena? Hapana. Ni nini? Ni qiraa cha nani? Ni riwaya ya nani? Ni tarika ya nani? Usitezee msahafu, wewe soma qiraa kile kilichapishwa msahafu. Hii msahafu ya kwetu ni Asim, tusome kwa Asim. Ile ya Tarim msahafu yao yenyewe ni ya Abi Amri, usomeshe kwa Abi Amri. Ile mingine ni ya Nafi, usomeshe kwa Nafi. Kile qiraa usomee kwa msahafu namna ulioandikwa, kwa sababu qiraa hazikhalifiani na Qur'ani. Qiraa ni uandamaji wa Qur'ani na zote ni mutawatira. Basi aliteremsha Qur'ani ni Jibrili bil haqi, kwa njia ya haki, kwa ithbati, liyuthabbita alladhina amanu, apate kwa tathbit mu'minina, wale ambao kama wameamini waikubali Qur'ani kwa ni kweli. Wa hudan, na ni uongofu, wa bushra, na bishara, lilmuslimina, kwa Waislamu. Qur'ani huteremka kutoa bishara, huteremka kuongoza, huteremka penye matatizo. Na ingawa Qur'ani yote imehifadhiwa katika Lauh Mahfudh zamani. Qur'ani ni kalamullahi alqadim, maneno ya Mwenyezi Mungu yakae. Na hii ndio madhhabi AHLY SUNNAH wal Jamaa. Kulizuka fikra ya itizali, Mu'tazila. Na mwanzo kwanza Mu'tazila kupata nguvu na wakati Al-Mamun. Al-Mamun alikuwa ndio mwanachuoni wa wafalme khulafai wa Bani Abbas, na alikuwa ni mtu mzuri sana kule upande, lakini aliketi na watu akampa taathiri ya kuna Qur'ani kwa imeumbwa. Baada ya kupata taathiri ile kalazimisha watu lazima Qur'ani imeumbwa, lazima Qur'ani imeumbwa. Kaanza kuwasumbua wanazuoni, kujadiliana nao. Yeye akaondoka akashika ndugu yake Mu'tasim. Mu'tasim alikuwa ni jahili, hakusoma sana. Ndio na mtu mwingi akishika neno ndio humkali zaidi kuliko mwanachuoni. Kalishikilia kweli kweli Mu'tasim, hata akapata tabu Imam Ahmad. Kaulizwa masala ya kuumba Qur'ani, Imam Ahmad kakataa kabisa.
Kapijwa, kaadhibiwa, miezi 18 kafungwa, kazuiliwa watu kunena naye. Ikaendelea fikira kama hiyo, kashika Alwathiqi naye vile vile, lakini hakuwa na nguvu sana. Alipokuwa Mutawakkil akaondosha, na alimuondoshea ni mtu ambaye kwamba hana maana, mtu ambaye ameregea regea yao, akamuita pia kama huyo kuulizwa, je, Qur'ani makhluq? Isma mtu maskini haifahamu kama hapo Qur'ani makhluq isma makhluq, akaanza kulia, kalia kweli kweli. Mbona hulia? Kamba Qur'ani kimeumbwa, itakapokufa mwenye kuswalisha tarawehe nani? Pale pale ikabadilika fikra yake, ikaondosha fikra kama hiyo. Madhhabi AHLY SUNNAH wal Jamaa, Qur'ani ni kalamullah alqadim. Qur'ani si hii msahafu tusomao, hizi hurufi na i'rabu na fataha na kasiri, hizi ni kalamu kwa wasfi alqadimi, maneno yake masifa yake yakae. Qur'ani ya wenyewe, kuna kuisikia Qur'ani na Qur'ani wenyewe. Qur'ani wenyewe ni qadim, kuisikia ndio tumeisikia sisi. Ma yatihim min dhikri muhdathin illa istama'uhu. Muhdathin inzalu, imezuliwa kuteremka. Kuteremka ndio kwa ni hadith. Itakuwa namna gani kitu kikae kisa ika mathala una kaseti imerekodiwa tangu kwa Imam Shafi, tufanye mfano, imewekwa mahala ikaamba haina ruhusa kufunguliwa mpaka wakati wetu hunu. Sasa tutanena kurekodiwa kwake kadimu, kusikizwa kwake ndio hadithi basi. Itakuwa hiyo maneno Mwenyezi Mungu hayana harufu, hayana sauti. Kuna wengine kwamba itamkinika Mwenyezi Mungu haina maneno yasiyo na harufu, yasiyo na sauti. Wewe binadamu huzungumza maneno sio na harufu na sauti. Sikuzungumza kwenye ndoto wewe. Ukazungumza na ukajibizana, na asubuhi ukatuambia yana nimemwona fulani, nimeniambia kadhaa, yana nimesikia mahala kadhaa. Ulisikia sauti, ulisikia harufu? Pale katika ndoto ulipozungumza na yule mtu, tena mtu mkubwa, ulisikia sauti? Ulisikia harufu? Lakini wewe ndio utatoka harufu na sauti. Fulani ameniambia kadhaa, nimemwona fulani ameniambia kadhaa, yana nimezungumza na fulani kwenye ndoto, na utakuwa na hakika kwa nimezungumza naye. Basi Qur'ani ni hiyo, ni qadim, kalamu qadimun la yumallu sama'uhu, tena haichoshi kusikiza kwake, na yale mabadiliko ni Mwenyezi Mungu ayua. Walaqad na'lam, hakika tutakwenda kuyua, na tumekisha kuyua. Imekuwa laqad hapa kaida, laqad ikiingia fil mudhari wa pangine henda tukayua, lakini katika Qur'ani haina kaida hiyo. Huya kwa ajili ile tahqiq, maana laqad huya kwa tahqiq, hakika tutajua, au henda kwa kutaraji. Laqad yaqul, henda kanena. Hapa imekuwa kwa hakika. Walaqad, wallahi hakika, na'lamu, twajua sisi, annahum yaquluna, kwa makafiri hunena, walizua mpingo huno, inma yuallimuhu bashar, hii Qur'ani si ya Mwenyezi Mungu, kuna binadamu hapa hapa humfundisha Qur'ani. Walikwenda kulizua hilo tu. Kuna bwana mmoja alikuwa yua habari nyingi, akikula Jabri Arumi, mwida akabandika unamfundisha Mtume Qur'ani, na wakalieneza. Maana walikuwa huzengea mzozo wao, Mtume aonekane hafai, kumpinga hawawezi, lakini kumpinga hawawezi, lakini kumzulia waweza. Wakamtuma mtu hasa Nadhri Bimali, kende kasomee habari za Marumu na Mafursi, ili nini? Kumpinga Mtume. Akatoa habari za Mafursi, ndio kana waqalu asatir alawwalina iktatabaha fayatumla alaihim bukratan wa asiya. Huende Qur'ani si yake Mtume. Sasa huyo walombandika kwa ndio alofundisha Mtume Qur'ani, Qur'ani yakwambia lisanu alladhi yulhiduna ilayhi, ulimi ule ambao kwamba wambandika hilo la kwenda mfundisha Mtume, ajami ni muajam, hata Kiarabu chake si kizuri. Huyo hapa Mtume amfundisha Qur'ani, Kiarabu chake si kizuri. Nyinyi ni Waarabu wa fasaha na Mtume ni Waarabu wa fasaha, kwa nini nanyi hamueti? Kwa nini hamueti Qur'ani kama hii?
Lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajamiyun, humbandika tu, humzikia tu kwa huyo amefundishwa. Kisha na huyo mtu kwa Maka, kwa nini nyinyi msiende mkafundishwa kama yeye? Haiwezekani. Wa hadha lisanun arabiyun mubin, na hii Qur'ani ni ulimi wa Kiarabu uko wazi. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu amependa kwa lugha ya Kiarabu, na tumeeleza mara nyingi sana na tutazidi kueleza, kwa sababu ulimi wa Kiarabu ndio lugha fasaha kushinda lugha zote za binadamu, ndio lugha ya kae kushinda lugha zote za binadamu, ndio lugha yenye sarfa na nahwu kuliko lugha zote. Hata wazungu hawana, walioandika lugha yao baada ya kuona Waarabu wakaandika grama, walipoona Jurumi, ile Jurumi wakaifanya ndio grama. Waswahili hawana kabisa, hawana. Ukirufaisha sawa, ukinasibisha sawa, ukitia sakana sawa. Qur'ani lugha na ina tabir daqiq, kilma kimoja kina maana ya ndani. Lugha nyingine haiwezi kufasiri Qur'ani. Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru, anfasiria. In ta'fu, ukisamehe Kiarabu, kusamehe pia Kiarabu. Wa in ta'fu wa tasfahu, wa tasfahu ni kusamehe, kufasiri kitu. Hukufasiri na kusamehe sio tafu. Samaha sio afa, afa sio ghafara, ghafara sio safaha, zina maana mbalimbali. Ile dika ya tabiri ndio Mwenyezi Mungu akajalia Qur'ani ndio lugha ya dini, na tunaambia wazi ya kuwa Qur'ani iambatane na lugha ya Kiarabu. Na majaribio waliofanya watu ya kwa kijana yoyote akiwa mahala akitosikia lugha yoyote huzungumza Kiarabu. Kwa mtu wa kijana ukataka kumweka majabalini huko kabisa, basi kizungumza huzungumza Kiarabu. Imejulikana ndio lugha ya binadamu wote, ndio ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, kwa sababu Kiarabu ndio lugha ya dini, Kiarabu ndio lugha ya asili, Kiarabu ndio lugha kubwa ya binadamu, ndio mambo ya dini yote yafanywe Kiarabu. Qur'ani Kiarabu, dua Kiarabu, swala Kiarabu, khutba za Juma Kiarabu. Na pale tukidanganya basi watu watakaoelewe. Wiki mzima hawaelewi, haelewi siku ile robo saa tu. Hana haja kuelewa wiki mzima, lakini robo saa ile ni ibada. Kisha nani alokataza kuelewa? Waeleze nusu saa, saa mzima kabla ya Juma. Ongea baada ya Juma saa mzima, tena ualike, nitakueleza khutba kwa tafsiri. Kisha si tutake ile ibada mukhtasar, ile ibakia ibada, sababu Juma ni ibada, yataka udhu, yataka shuruti, ina arkani, ina kuketi na kusimama. Si khutba kama hii ya darasani utaizungumzia tu, ni khutba ina sharuti, ina sunna zake. Kwa nini? Na ikiwa kweli sisi tutataka watu waelewe, kwa nini Qur'an hataki aelewe? Kwa nini ile Juma yenyewe swalisha Kiswahili ingekuwa uzuri zaidi? Tangu adhani, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, tukaanza tangu leo na swala tukaswali Kiswahili ili watu wapate kuelewa. Kisha kama na Ahmad Muhammad Shakir, dini hufuatwa haifuati. Sisi ndio tuizengee lugha ya dini tuelewe, sio dini tuzengee sisi tuelewe. Kisha ule umoja wa Kiislamu huvundika. Tutaelewa hapa Malindi Kiswahili kwa uzuri, tukaenda China tutaelewa namna gani na khutba Kichina, tukaenda Skandinavia tutaelewa hunena nini. Kisha tukitia ukabila, kila mwaka taka lugha yake. Hapa hapa Kenya tu kutakuwa kuna khutba sampuli ngapi? Khutba Kiriama, khutba Kiorma, khutba Kipokomo, khutba ya Kikuyu, khutba ya Kijaluo, khutba Kibaluhya, tutaswali wapi? Itakuwa tena kutagua misikiti. Lakini khutba iwe kwa lugha ya mtume mwenyewe. Ahibul araba li thalathin, wapendeni Waarabu kwa matatu. Lianni arabi, kwanza mimi ni Mwarabu. Walquranu arabi, na Qurani ni Kiarabu. Walisanu ahli ljannati fil jannati arabi, na ulimi watu wa peponi ndani ya pepo ni Kiarabu. Ikiwa huna haja ya pepo, usiwe na haja ya Kiarabu. Na Mtume akatuambia kwa mwanamke utokea Kiarabu, huyo una nifaki ndani ya moyo. Hakuna ndia yote. Basi wanazoona kwamba ayil arkan, nguzo. Alofanya hilo nani? Ayil arkan, masahaba, tabiina, tabi tabiina, maimamu wote wa hadithi. Mtole imamu mmoja wa hadithi Abi Hanifa aliruhusu watu wasome Qur'ani, aliruhusu mtu asome Kiarabu kitakuelewa Qur'ani elewe. Hakuruhusu Qur'ani isome Kifarisi. Yeye mbona hakusoma mwenyewe? Hii ni matatizo, lengo la panga ni Mayahudi. Hii ni siasa alipanga Mayahudi, Waarabu watu Waarabu, wengine Waajami watu Waajami, ikarejezwa ile shaubia. Kulikuwa kuna maradhi kwa shaubia, ni lazima kula mmoja ifakhiri na kabila yake. Na ndio kaifakhiri na makabila yao. Na Waarabu ndio zaidi walifakhiri na makabila yao. Kama tulizungumza karibuni maneno kama haya ya kutoona Waarabu tu ndio watumia Uarabu kuliko Uislamu. Ngala serikali za Kiarabu zote mkula Kiarabu. Mamlakatu al-Arabia Saudia, Misri al-Arabia, al-Yamaniyah al-Arabia, Suria al-Arabia, al-Iraq al-Arabia, Waarabu tu, Waarabu tu. Lakini sio Waarabu ni Waislamu. Utaona Pakistani al-Islamia, Afghanistan al-Islamia, Iran al-Islamia, Malaysia al-Islamia, Indonesia al-Islamia, Mauritania al-Islamia, Juzurul Qamar al-Islamia. Wao wale fakiri Waarabu tena kuifakhiri kwa wenyewe wakana ibara mbaya sana. Nuhani ul-ummataini, tuwapa tahnia umma wawili. Kuna umma wawili, al-arabiyata wal-islamia, wa Kiarabu na wa Kiislamu. Hatuangalie mantiki. Umma wangapi? Wawili. Mmoja ni wa Kiarabu, mmoja wa Kiislamu. Kila Mwarabu si Muislamu, kila Muislamu si Mwarabu. Mbona hapo kupoteza dini hapo? Na Kiarabu lugha wote, man takallama bil arabiyati fa huwa arabi. Inna al-arabiyata laysat bi ummin wala abin. Kiarabu si cha baba wala si cha mama. Mwenye kuna Kiarabu ni Mwarabu. Ndio Sayyidina Umar atuambia, na sisi tumeshikilia. Ibn Taymiyyah katika kitabu Siratul Mustaqim imepinga sana mambo ya dini kutoka lugha nyingine. Huyo karibuni Al-Hafidh Abu al-Ashbali amepinga sana. Imam Shafi amepinga sana. Bali Imam Shafi amestaki khatibu atoe makosa ya lugha ya Kiarabu, khutba ile isiyo na makosa ya Kiarabu. Je, ikiwa ni Kiswahili? Wewe mwenyewe mapendo umefanya, lakini si Juma. Mimi itikadi yangu Juma kwa Kiswahili si swali Juma kabisa. Afadhali swali ya dhuhuri. Maana itikadi yangu jazim na nitaona na Mwenyezi Mungu haisihi ile Juma. Kwa sababu haliko mahala kwenda kufanya mawaidha. Wakianza khutba ya Juma Kiswahili mimi hutoka kwenda kusali msikiti mwingine mahala kadha wa kadha katika safari zangu. Bwana utakuwa watu, je, khutba ya Kiarabu? Khutba ya Kiarabu. Wakianza kwenda Kiswahili wala si khutba tena, ni baraza. Na usaidia sana Kiswahili fulani juu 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 juu. Pia katika khutba hizo. Basi imekuwa ni siasa sasa. Hatukatazi khutba ielezwe Kiswahili, lakini dakika 10 tu. Hata pale pale yule mimbari eleza Kiswahili, kisha eleza Kiarabu pale pale yule mimbari. Wala hakuna mutabaa baina Kiswahili na Kiarabu. Zungumza Kiswahili, kiko sawa basi. Basi hatutakutanabahisha. Wa hadha lisanun arabiyun mubin, huu ni ulimi wa Kiarabu ulio wazi. Tuifundisheni Kiarabu. Mtume sasa anatuambia man takallama bil arabiyati fala takallamanna bil farisiya fa innahu yurithu nifaq. Ukiwa kuna Kiarabu usinene kifusi, ni alama kwa ni mnafiki. Hupendi kuzungumza lugha ya Kiarabu ni mnafiki. Na utaona sisi hupinga Kiarabu, Kizungu hatupingi. Kwa hata kwa khutba ya Kiarabu yeye kizungumza kutoa khutba kwa Kiingereza. Makanisani hutolewa Kiingereza. Nabii Isa alikuwa ni Mingereza? Nabii Isa alikuwa ni Mingereza, mbona tutoa khutba Kiingereza? Hatutaradhili redio zetu zote, ma TV huzungumza Kiingereza. Tumeambiwa lugha ya taifa Afrika Mashariki dola 90 Kiswahili, lakini sisi watu wa Kenya tumekaa na Kiingereza. Rais mwenyewe hayui kuzungumza Kiswahili, kuzungumza Kiingereza. Hatutaradhili yote. Kwani rais hazungumzi Kiswahili? Katika dini. Si tuangalia dini tu katika dunia. Wewe mwenyewe wapenda. Utakuwa na wewe utakuwa khutba ya Kiswahili huko ufuatana na Mtaliani huzungumza Kitaliani. Zungumza naye Kiswahili yule Mtaliani ajue Kiswahili. Sio wewe umfuate yeye, yeye amekuwa katika nchi yako. Yeye amekuwa katika nchi yako akuheshimu. Zungumza naye Kiswahili. Katika dunia wafuata, katika dini watakaofuatwa wewe. Wewe uko tayari kufuata dunia, lakini katika dini ufuate wewe. Kwa sababu hii ni fitna kubwa ya Kiyahudi na ilipangwa na wakapanga na maisha ya Aflaq, wakapanga na watu kadha kadha, wakapanga kina kule Misri watu ambao kwamba ni matata waliopangwa tarikhi mrefu sana. Kule Misri ilikuwa hata hati za Kiarabu ziondolewe, Qur'ani pia ndiko hati za Kizungu.
Ilikuwa ni mpango umepangwa hasa. Qur'ani iandikwe khati ya Kizungu, magazeti yasiandikwe lugha fasaha, yaandikwe lugha zile zile za Kimisri. Hii ni siasa ya Kiyahudi. Ikiwa tutafuata mahawa zetu tufuata, lakini itikadi yangu jaziman takupambana na Mwenyezi Mungu. Mimi siswali juma ya Kiswahili na itakidi afadhali kuswali ya dhuhuri ni bora kuliko kuswali juma. Hapa inshallah takoma na haya maneno yamekuwa kwa siaki.